Kuna dawa zaidi ya 4,000, zaidi ya 5,000. Lakini tunapima upatikanaji wa dawa kwenye zile dawa muhimu zaidi. Dawa za maumivu, dawa za antibiotic, dawa za maambukizi ya bakteria, dawa za malaria, dawa za HIV, dawa za kuzuia kuharisha. Kwa hiyo hatuwezi kupima dawa zote. Tunaita essential medicine. Kwa hiyo na mimi na mganga wangu ananiambia kwenye zile tracer medicine, dawa muhimu zaidi, mtu ataenda pale lazima apewe, ananiambia ziko 80% katika kila dawa 100, dawa 80 anazo. Lakini kwa nini wananchi wanaambiwa hakuna dawa? Hayo ndiyo majibu. Baadaye nataka niwaite waganga wakuu wa wilaya yote walieleze. Kuna changamoto nyingine labda kubwa. Watendaji wetu badala ya kuandika dawa zile ambazo zipo kwenye orodha, hawaandiki, wanaandika dawa zao. Sisi hatutumii brand medicine. Sisi tunatumia generic medicine. Kama umeandikiwa amoxicillin ipo, kuna aina ya dawa zaidi ya 5 ya antibiotics. Utaniambiaje mgonjwa akanunue kwenye duka? Ndio maana saa nyingine mkuu wa wilaya naomba niseme, na una vyombo, usipoangalia vizuri hayo maduka ni ya kwetu sisi. Usipoangalia vizuri hayo maduka ni ya kwetu sisi. Haiwezekani. Kama una dawa 80% inatakiwa iwe reflected. Kwa hiyo lazima mkuu wa wilaya una vyombo vyako, angalia pia. Hatusemi watumishi wa afya wasimiliki maduka ya dawa, lakini pia tuangalie wapi tutachora mstari. Wapi tutachora mstari? Hizi ni dawa za serikali na hizi sio dawa za serikali. Hatukatazi, hatukatazi. Naomba nieleweke, hatukatazi watumishi wa afya wasimiliki maduka ya dawa. Lakini pia unakuta pale pale mlangoni ukitoka tu nje ya hospitali duka la dawa la mfanyakazi. Hatuwezi kukubali. Na wananchi hatutaki kuwadanganya kwamba kuna dawa za bure. Dawa za bure ni makundi maalum. Wengine wote kwa mujibu wa sera ya afya tunatakiwa kuchangia huduma za matibabu ikiwemo dawa. Kwa hiyo nilitaka kusema kwa nini tunahamasisha dawa ziwepo ndani ya hospitali. Tumefanya maamuzi makubwa ya kununua dawa kutoka kwa wazalishaji badala ya kutoka kwa wafanya biashara. Kwa hiyo nataka kukupa mfano, sindano ya diclofenac tulikuwa tunainunua kwa shilingi 2000, sasa hivi tunaiuza, ilikuwa inauzwa kwa shilingi 2000, sasa hivi inauzwa kwa shilingi 800.